Karibu katika uwanja wa makala za kihistoria, ambapo leo katika historia tunamwangazia dikteta Idi Amini Dada kutokea nchini Uganda. Idi Amini Dada alikuwa mwanajeshi kutoka nchi ya Uganda aliyeipindua serikali na kujifanya rais wa Uganda tangu mwaka 1971 hadi mwaka 1979 hadi alipofukuzwa na jeshi la Tanzania. Alitawala kidikteta ili hali uchumi wa nchi uliporomoka na makosa mengi ya jihadi dhidi ya haki za kibinadamu zilifanyika. Idadi ya watu waliouawa Uganda kutokana na utawala wake imekadiriwa kuwa kati ya 100,000 hadi 500,000. Katika miaka yake ya kushika serikali, Amini alibadilika kutoka uhusiano wa kirafiki na nchi za Magharibi na hasa Israeli na kuhamia upande wa Muammar Gaddafi wa Libya, Mobutu Sese Seko wa Zaire, Umoja wa Kisovieti na Ujerumani ya Mashariki. Hata hivyo, Amini alipata usaidizi wa ofisi ya upelelezi wa Marekani CIA iliyotuma silaha na vifaa vingine kwa jeshi lake. Mnamo mwaka 1977, Amini alivunja uhusiano wa kidiplomasia na ufalme wa Maungano Uingereza, akajitangaza kuwa alishinda na kujiongezea sifa ya CBE. Jaribio la Amini la kutoa sehemu za mkoa wa Kagera wa Tanzania kwenye mwaka 1978 ilisababisha vita ya Kagera baina ya Tanzania na Uganda na mwisho wa utawala wake. Kutokana na vita hiyo, Amini alikimbilia kukaa ugenini Libya na baadaye Saudia alipoishi hadi kifo chake mnamo mwaka 2003. Hakuna uhakika juu ya mwaka na mahali alikozikwa. Amini mwenyewe hakuandika kumbukumbu ya maisha yake wala hakuagiza taarifa rasmi ya maisha yake. Vyanzo mbalimbali vinasema kwamba alizaliwa mnamo mwaka 1925 Koboko au Kampala. Mtafiti Fredi Guedeko amedai Amini alizaliwa tarehe 17 Mei 1928, lakini hii imepingwa. Mwanawe Amini Hussein alisema baba yake alizaliwa Kampala mnamo mwaka 1928. Kufuatana na Fredi Guedeko wa Chuo Kikuu cha Makerere, amesema Idi Amini alikuwa mwana wa Andrea Nyabile wa kabila la Wakakwa ambaye aliyekuwa Mkatoliki aliyehamia Uislamu mnamo mwaka 1910. Alibadilisha jina lake na kuwa Amini Dada na kumpa mwana wa kwanza jina hilo pia. Idi Amini alilelewa na mama yake bila baba katika kijiji cha Uganda ya Kaskazini Magharibi. Kufuatana na Guideko, mama yake Amini Asa Ate alikuwa Mlugibala aliyetibu watu kwa mitishamba. Amini alisoma miaka kadhaa kwenye shule ya Kiislamu huko Bombo kuanzia mwaka 1941. Baada ya miaka michache ya shule na kazi ndogondogo, aliajiriwa mwaka 1946 na afisa Mwingereza wa jeshi la kikoloni King's African Refuge KAR. Aliingia jeshini huko Jinja akifanya kazi ya msaidizi jikoni huku akiendelea kupokea mafunzo ya kijeshi. Baadaye Amini alidai ya kwamba alilazimishwa kuhudumia huko Burma katika vita ya pili ya dunia. Mnamo mwaka 1947 alihamishiwa Gilgil, Kenya. Mnamo mwaka 1949 alitumwa kaskazini kwa kupigania waasi wa Somalia. Tangu mwaka 1952 kikosi chake kilihudhuria katika juhudi za kupambana na wanamgambo wa Mau Mau karibu na Mlima Kenya. Amini aliendelea kupanda vyeo vilivyopatikana kwa Waafrika katika jeshi la KAR na muda mfupi baada ya uhuru alipewa cheo cha luteni, yaani afisa kamili. Baada ya uhuru wa Uganda mwaka 1962 alikuwa kapteni, halafu mwaka 1963 akawa meya. Mwaka 1964 alikuwa makamu mkuu na mwaka 1965 alikuwa mkuu wa jeshi na hatimaye mnamo mwaka 1970 alikuwa mkuu wa mikono yote ya kijeshi.
Amini alipandishwa cheo na Waziri Mkuu Milton Obote baada ya uasi wa wanajeshi katika Afrika Mashariki wa mwaka 1964 uliokomeshwa na askari wa Uingereza katika Tanganyika, Kenya na Uganda, na akawa makamu mkuu wa jeshi aliyekuwa bado Muingereza. Kutoka hapa alishirikiana na Obote katika hatua za kuimarisha utawala wa waziri mkuu. Wakati bunge la Uganda likifanya utafiti kuhusu mashtaka ya Obote kushiriki katika biashara ya siri ya pembe za ndovu kutoka nchini Kongo, Obote aliamua kubadilisha katiba ya jeshi na Amini lilimfukuza mkuu wa dola Kabaka Mutesa kwa nguvu, halafu Obote alijitangaza kuwa rais. Sasa Amini alikuwa kanali na mkuu wa jeshi. Amini alianza kuajili hasa askari kutoka kaskazini ya Uganda mpakani mwa Sudani. Mwaka 1970 Obote aliendelea kumpa Amini cheo cha mkuu wa mikono yote ya jeshi na ulinzi, lakini Amini alisikia pia ya kwamba kulikuwa na mashtaka dhidi yake kutokana na matumizi ya makisio ya jeshi na mipango ya Obote kumfanyia utafiti. Hapo Amini alitumia nafasi ya safari ya Obote kwenda nje kuhudhuria mkutano wa Jumuiya ya Madola, akatwaa madaraka ya serikali tarehe 25 Januari 1971. Mwaka 1971 alimpindua Rais Milton Obote, akajitangaza kuwa rais mpya, lakini wengine hawakumtaka. Mara moja alianza kuwatesa wafuasi wa Obote na watu wote waliompinga. Kuna makadirio ya kwamba jumla ya watu 100,000 hadi 500,000 waliuawa katika miaka 8 ya utawala wake. Aliharibu uchumi wa Uganda kwa ufisadi na majaribio ya kuongoza biashara. Hatua kubwa ya uharibifu ilikuwa kufukuza watu wote wenye asili ya Kihindi na kugawa maduka na biashara yao kwa ndugu au wafuasi wa rais. Takribani watu 80,000 walipaswa kuondoka kwao wakihamia Uingereza, Marekani au Kanada. Mnamo Oktoba 1978, Amini alianzisha vita dhidi ya Tanzania kwa kuvamia sehemu ya mkoa wa Kagera, na hatimaye Rais Julius Nyerere wa Tanzania aliamua kumuondoa Amini kabisa na jeshi la Tanzania likatwaa Kampala tarehe 11 Aprili 1979. Amini alitorokea Libya halafu Iraki na mwishowe Saudia alikopewa kimbilio kwa masharti ya kutojishughulisha na siasa tena. Inasadikika kwamba alikufa mjini Jihadi tarehe 16 Agosti 2003. Je, ni kweli Idi Amini alikuwa akila nyama za watu? Hili bado ni swali ambalo halina majibu, ila watu mbalimbali wamejaribu kuliongelea hili. Rais wa Venezuela Hugo Chavez amewauzi maafisa wa serikali ya Uganda kwa kauli yake ya kudai kuwa rais wa zamani wa Uganda Idi Amini hakuwa muuaji na mla nyama za watu kama inavyosemekana. Rais wa Venezuela Hugo Chavez amewauzi maafisa wa serikali ya Uganda kwa kumtetea rais wa zamani wa Uganda Idi Amini Dada kuwa hakuwa muuaji na mkatili kama inavyojulikana duniani. Tulifikiria kuwa Amini ni muuaji mla nyama za watu, Chavez alisema alipokuwa akimuongelea Idi Amini ambaye anatuhumiwa kuwaua mamia ya wapinzani wake wakati wa utawala wake nchini Uganda kwenye miaka ya 1970. Nina shaka kama Idi Amini alikuwa muuaji kama inavyosemekana, badala yake alikuwa mwanaharakati mtetezi wa nchi yake, alisema Chavez. Ingawa hakuna idadi kamili ya watu waliouliwa wakati wa utawala wa Idi Amini kuanzia mwaka 1971 hadi mwaka 1979, lakini inakadiriwa kuwa watu 500,000 waliuliwa wakati huo. Mary Karooro Okurut, msemaji wa chama tawala cha Uganda, akizungumzia kauli hiyo ya Chavez alisema kuwa mtu yoyote aliyedhania kuwa Idi Amini alikuwa ni mtu mwema atakuwa na matatizo ya akili. Idi Amini alikuwa ni mtu mkatili ambaye aliua raia wengi wa Uganda na kisha kukimbilia nje ya nchi.
Mtu yoyote anayemtetea Amini atakuwa na matatizo. Naye sekretari wa Rais Yoweri Museveni, Tamale Mirundi, alieleza rekodi ya Idi Amini ya kuwaua wapinzani wake akiwemo mmoja ya wake zake. Kama unamuoa mwanamke na kisha baadaye unamuua, huwezi kuitwa mume mzuri, alisema na kuongeza, hivyo ndivyo alivyofanya Amini, aliwaua raia wengi wa Uganda, hawezi kuitwa mtetezi wa nchi. Kumekuwa na mitazamo tofauti kuhusiana na Idi Amini, baadhi ya watu wakiamini kuwa ukatili anaotuhumiwa kuufanya zilikuwa ni propaganda za kumchafua, huku watu wengi wakiendelea kuamini kuwa Idi Amini ndiye mhusika mkuu wa mauaji ya watu 500,000. Miongoni mwa mambo ya kikatili ambayo Idi Amini anatuhumiwa kuyafanya ni kuwaua watu na kula nyama zao na kuhifadhi nyama za watu kwenye majokofu. Maafisa wa serikali ya Uganda hawajasema chochote kama watachukua hatua zozote za kidiplomasia dhidi ya Venezuela kutokana na kauli yake aliyoitoa juu ya Idi Amini Dada. Na hii ni historia ya dikteta Idi Amini Dada kutokea nchini Uganda.
Sensa ya watu na makazi, Jumanne ya Agosti 23, 2022. Mimi niko tayari. Wewe je? Jitokeze, jiandae kuhesabiwa.